Halo halo na karibu sana kwenye Zulia Jekundu la VOA. Mimi wako Harrison Kamau. Basi iwapo unatafuta habari za uhakika kuhusu spoti, filamu, mziki na mengine mengi ya sanaa kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, kwa hakika umeshafika. Baadhi ya yale tuliyokuandalia wiki hii, kuna tamasha la sanaa la Kalahari ambalo limevutia zaidi ya makundi 15 kutoka jamii za watu wa San na Khoi. Tamasha la Carnival ambalo lilianza Februari 9 linaendelea nchini Brazil. Na kama mnavyojua, huu ni mwezi wa historia ya watu weusi hapa Marekani. Je, mchango wao ni upi kwenye tasnia ya filamu? Kujua hayo yote zaidi, basi andamana nami.
Nikijitosa moja kwa moja kwenye habari za burudani, tukianzia huko Brazil ambako inasemekana hailinganishwi na sehemu katika bambo ya burudani, kwa mujibu wa Alok ambaye ni mmoja wa ma-DJ wakubwa nchini humo. Alok alisema hivyo kabla ya kucheza muziki kwenye mitaa ya Salvador kama sehemu ya tamasha la mwaka huu la Carnival. Alok mwenye umri wa miaka 32 anasema kwamba nchi yake inakumbatia utamaduni wa Carnival kuliko taifa jingine lolote. Namna watu wa Brazil wanavyosherekea ni tofauti kabisa, anasema Alok. Nimekuwa nikihudhuria baadhi ya matamasha ya Carnival, lakini hili ni tofauti kabisa. Unajua jinsi linavyoendeshwa nchini Brazil. Nadhani pia ni kwa sababu ni nchi yenye na kuna mambo mengi yanayoendelea, lakini kuna jambo ambalo linawafanya watu kufahamu utamaduni huu, hasa vijana. Anasema kwamba ni hafla yenye utamaduni mwingi, ukiwa msimu muhimu sana wa mwaka, wakati ukivutia wasanii wa kila aina. Wakati wa Carnival, Alok hutembelea sehemu tofauti kote nchini akicheza mziki kwenye sherehe hizo. Kwa mfano, alicheza muziki huko Salvador kwa zaidi ya saa lililokuwa likitembea polepole kote katika mitaa ya mjini. Alok ni mmoja ya wasanii wa ngazi ya juu nchini Brazil, na mwaka 2021 na 2022 aliorodheshwa kwenye nafasi ya 4 ya DJ bora zaidi na jarida la DJ la Brazil. Tukiondoka Brazil sasa tunamwangazia mwanamuziki maarufu Elton John ambaye anaukaribisha umma kwenye nyumba yake. Sir Elton anauza baadhi ya vitu kwenye nyumba yake huko Atlanta na vilivyokusanywa kwenye kituo cha Christie's Rockefeller mjini New York na ambavyo vitaonyeshwa kwanza kabla ya kuuzwa. Kituo hicho cha Christie kitauza zaidi ya vifaa 900 kutoka kwenye nyumba ya Elton yenye ukubwa wa futi za mraba 14,000. Waandaaji wa mnada huo wanasema kwamba bidhaa hizo zinapatikana pia kwa njia ya mitandao zikigharimu $100 hadi dola milioni 1. Baadhi ya bidhaa hizo ni pamoja na mavazi yake ya wataalamu wa mitindo maarufu kama vile Gianni, Versace, A. Bentley, pamoja na picha ambazo amekusanya kwa muda mrefu wakati wa maisha yake ya usanii. Mnada wa kuuza bidhaa za Elton John utafunguliwa Februari 21, ukifanyika kwa awamu 8 kwa ujumla kwa njia za kimitandao na moja kwa moja. Umma umepewa nafasi ya kutembelea ukumbi wa Christie's kwenye jengo la Rockefeller mjini New York bila malipo. Tamasha la kimataifa la filamu la Berlin limefunguliwa rasmi hivi leo kwa mkutano na waandishi habari uliokuwa na maswali mengi ya kisiasa kwa majaji wa tamasha hilo. Litakuwa lenye kusisimua na pia lenye ladha ya aina yake, alisema Lupita Nyong'o, mmoja wa majaji kwenye jopo hilo, akiulizwa kuhusu maoni yanayotofautiana miongoni mwa wacheza filamu, madirekta pamoja na waandishi wa filamu waliotwikwa jukumu la kuchagua washindi. Wakati wa kikao na wanahabari, masuala yamejitokeza kuhusu Putin, Israel, siasa za Ujerumani pamoja na Ukraine, ingawa walijaribu sana kuyakwepa. Swali lililoulizwa zaidi ni kuhusu kualikwa kwa chama cha kisiasa cha AfD chenye msimamo mkali wa kulia cha Ujerumani kwenye tamasha hilo. Wiki iliyopita baadhi ya wawakilishi wa chama hicho walihudhuria hafla ya ufunguzi bila kualikwa.
Nyong'o alionekana kukwepa swala hilo akisema kwamba yeye ni mgeni Ujerumani na wala haelewi siasa za ndani za taifa hilo. Direkta wa filamu wa Ujerumani Christian Petzold alitania kwa kusema kwamba alisubiri wiki nzima kujibu swali hilo, lakini ghafla akasahau jibu lake. Nyong'o anakuwa raia wa kwanza mweusi wa majaji kwenye tamasha hilo la Berlin la mwaka huu.
Sasa basi, hebu tugeukie masuala ya utamaduni na sanaa, ambapo tamasha la Kalahari la mwaka 2023 lililofanyika kwenye jangwa la Kalahari katika jimbo la Northern Cape, Africa Kusini, limesifiwa sana na waandaji kuwa lilikuwa na mafanikio makubwa. Tamasha hilo la kipekee hulenga jamii ya kipekee ambayo iko hatarini kupotea ya San na Khoi. Waliohudhuria walitumbuizwa na zaidi ya makundi 15 ya dansi, mashairi na michezo ya kuigiza kutoka makabila ya San na Khoi. Thuso Khumalo anatufahamisha zaidi.
Makundi tofauti ya kitamaduni ya San na Khoi kutoka jangwa la Kalahari nchini Namibia na Botswana na Northern Cape, Africa Kusini yalikusanyika kwa nia ya kuonyesha umuhimu wa kudumishwa kwa utamaduni wao. Evelyn Van Rooney ni kutoka kundi la densi la Trek Dieng Ding kutoka Botswana.
We don't want this to die. For our culture to just fade.
Hatutaki utamaduni wetu ufe au ufifie.
Our forefathers would want us to do this, so yeah.
Mababu zetu walipenda tufanye hivi.
Ikiwa sehemu ya tamasha hilo, timu ya madirekta wa sanaa walitembelea jamii za karibu pamoja na shule ili kuhakikisha kwamba vijana hawapotezi utamaduni wao kwenye ulimwengu ambao jamii nyingi tayari zimepoteza mwelekeo.
This community here, it almost seems like a forgotten nation, a forgotten people, forgotten tribe.
Jamii hii inaonekana kama iliyosahaulika, watu waliosahaulika, kabila lililosahaulika.
So the reason why we are doing this, it's for the purpose of the people, so that they may be able to stand up and speak for themselves.
Kinachopelekea sisi kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba watu wanaweza kusimama na kujitetea wenyewe.
Jioni ilipofika, mioto iliwashwa. Huo ni utamaduni muhimu kwa watu wa San na Khoi.
The fire was also a place where the people were sitting.
Watu walisimulia hadithi zao wakati wakiota moto na kuelezana namna utamaduni unavyokuwa kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine.
Another.
Uhifadhi wa lugha pia ulikuwa nguzo muhimu kwenye tamasha hilo, suala lililozua furaha kubwa kutoka kwa vijana ambao wanazungumza lugha ya Kiafrika. Vijana walipata nafasi ya kutazama filamu fupi walizosaidiwa kucheza kutoka kwenye jamii zao. Waandaji wa tamasha hilo wameridhika sana na mafanikio yaliyoshuhudiwa, wakitarajia kuwa mambo yatakuwa mazuri hata zaidi katika siku zijazo.
Third year of the festival, and every year it was like
Huu ni mwaka wa tatu wa tamasha hilo la kila mwaka ambalo lilikuwa na mambo mapya, changamoto mpya na mengine mengi, na inatusaidia kila mwaka kuimarisha mambo zaidi ya tulivyofanya miaka ya nyuma.
do more than we do the first years.
Waandaji wa tamasha hilo wanasema kwamba huwa linadumisha pamoja na kufufua matumaini ya watu waliosahaulika na kurejesha furaha yao. Ni wakati wa kusema kwaheri kwa wasanii hawa kutoka Namibia, Botswana na sehemu tofauti za Afrika Kusini. Kitu kimoja hata hivyo kitabaki kwenye fikra za watu kuhusiana na tamasha hilo: utamaduni, dansi, muziki pamoja na mafunzo wanayoyapata ya kutunza lugha zao.
Tukiondoka Afrika Kusini sasa tuelekee Brazil, ambapo tamasha la Carnival ambalo lilianza Februari 9 linaangazia dansi ya Frevo ambayo asili yake ni kaskazini mwa Brazil. Dansi hiyo ina ushawishi mkubwa wa polka ya Russia, ballet pamoja na miondoko mingine ya Afro-Brazilian kama vile Maxis na capoeira. Tamasha la Frevo mwaka 2012 lilipewa tuzo ya Intangible Heritage of Humanity na shirika la UNESCO. Reggie Makulchi sasa hapa anatuarifu zaidi.
Ilikuwa mwaka 2012 ambapo densi ya Frevo Ilipata kutambuliwa na kupewa tuzo ya Intangible Heritage of Humanity na shirika la UNESCO. Densi hiyo ilianzia Recife, Pernambuco, Brazil mwanzoni mwa karne ya 20. Ilikuwa na ushawishi mkubwa wa polka ya Russia, ballet pamoja na mitindo mingine ya Afro Brazil. Ikiwa na zaidi ya miondoko 100, dansi ya Frevo ni ngumu, ikihitaji kuruka na kujipinda kwa hatua fupi. Mwavuli wenye rangi pia ni kivutio kingine cha dansi hiyo. Frevo ilitokana na uhasama kati ya bendi ya wanajeshi na watumwa ambao wangeachiliwa huru.
Eu acho que quando a gente entra no frevo, na escola de frevo,
Nimekuwa nikicheza dansi ya Frevo tangu nikiwa na umri wa miaka 9 na leo hii nina umri wa miaka 25. Unapohudhuria chuo cha Frevo, miaka ya kwanza ndio migumu zaidi kwa kuwa hapo ndipo unaanza kujifunza hatua. Haya yote ni magumu sana. Sio rahisi kujifunza kucheza Frevo. Unahitajika kujifunza mwondoko wa Frevo, hilo ndilo gumu zaidi. Ni kama kujifunza kuendesha baskeli. Tunafanya mazoezi ili kufahamu namna inavyohitajika na itakapomalizikia au kuishia. Ni hayo tu.
Kila mpenzi wa filamu na hakika ni lazima awe anafahamu jina la Sidney Poitier. Tunaposherehekea mwezi wa historia ya watu weusi hapa Marekani, tuna mwezi Sidney Poitier kutokana na jukumu lake kubwa la uchezaji filamu huko Hollywood na ambalo limeweka historia kwenye tasnia ya filamu kote ulimwenguni. Hebu tujifahamishe zaidi kuhusu nyota huyu.
Enzi ya migawanyiko ya rangi katikati ya karne ya 20, Sidney Poitier alijitokeza kama mtafuta njia aliyevunja dhana za kibaguzi pamoja na vizingiti vilivyokuwepo. Kazi zake zilionekana zaidi kwenye televisheni na kuwa mwanaharakati wa mageuzi mwaka 1964. Sidney aliweka historia ya kuwa Mmarekani wa kwanza mweusi kushinda tuzo ya Academy ya mwigizaji bora. Mafanikio yake yalifungua njia kwa vizazi vilivyofuata na kuthibitisha ubora hautambui mipaka ya rangi. Mafanikio ya Sidney huko Hollywood yalienea kote ulimwenguni kama mwanadiplomasia wa utamaduni na alivutia mashabiki kote ulimwenguni wakati akionyesha utajiri na utofauti wa watu weusi. Filamu zake zilikuwa za daraja lililounganisha nyoyo na fikra za watu kote ulimwenguni. Kupitia majukumu yake kwenye filamu, akiwa mchunguzi Virgil Tibbs kwenye In the Heat of the Night na pia kama Mark kwenye filamu ya Tusa with Love, Sidney hakucheza filamu tu, bali pia alionyesha wachezaji filamu weusi kuwa wenye hadhi na heshima. Mbali na kucheza filamu, pia alijihusisha na masuala ya kuwasaidia wasiojiweza pamoja na kuchangia kwenye elimu. Kazi yake katika kusaidia juhudi za elimu na kukuza vipaji zilisisitiza umuhimu wa kurejesha kwa jamii na pia kufungua nafasi kwa vizazi vijavyo. Tunaposherehekea mwezi wa historia ya watu weusi, tunamwenzi Sidney Poitier kutokana na mchango wake mkubwa wa kitamaduni ulimwenguni ambao haupimiki.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC, nalo jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana. Usisahau kutazama vipindi vyetu kwenye majukwaa kama vile VOA Swahili kwenye Facebook, VOA Swahili kwenye Instagram na VOA Swahili kwenye Twitter. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.